Na hichi cha kuganda kwa damu tunakisikia sana kwenye mitandao. Labda nikitolee maelezo vizuri. AstraZeneca walipotoa chanjo dozi milioni 1, na nafikiri unaona kwenye slide hapo, watu 4 walipata clots. Ukitizama kwa asilimia, hiyo ni asilimia 0.004. Wanaovuta sigara, ukiwa na watu milioni 1 wanaovuta sigara, watu 1763 wana chance ya kupata clot, ambao ni asilimia 0.1. Sasa ukipata uviko 19, ukiwa na wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 wana chance ya kupata clot, na ndio inayosababisha vifo, baadhi ya vifo tunavyoviona sisi mahospitalini. Mimi nimekuwepo wakati wa wimbi la kwanza, la pili na hili la tatu. Clots zinazotokea kwenye kifua ndio zinafanya wagonjwa wanashindwa kupumua. Sasa hipi hatari zaidi? Kupata chanjo katika dozi milioni 1, chance ya wagonjwa waliopata ni 4, au hii upate uviko katika wagonjwa milioni 1, wagonjwa 165,000 watapata clots. Na hiki cha clots sio kitu kipya sana, manake kinavyoelezwa utafikia ukipanda ndege kutoka hapa kwenda Marekani ambao ni masaa 17, au hapa kwenda Brazil ambao ni masaa karibu 23, utamsikia pilot anasema jaribu kutembea tembea kwenye ndege au chezesha miguu, kwa sababu ukikaa muda mrefu damu itakwenda taratibu, clot itatokea.
Clot ndio hiyo kuganda kwa damu.
Ndio hiyo kuganda kwa damu. Bahati mbaya inasemwa kwa lugha yetu inaonekana ni kitu kikubwa sana. Sasa ukitaka kutizama kama nilivyosema awali hapo, inategemea na habari inafikishwa namna gani kwa jamii. Johnson and Johnson ambayo imekuja Tanzania, katika dozi milioni 8 walizotoa, watu 28 walipata clot, sawa sawa na asilimia 0.0035. Na ilipotokea pale ilisimamishwa chanjo kwa siku 11 kwa sababu lazima ukafanye uchunguzi. Hii clot imetokea kwa sababu ya mgonjwa tuliyempa alikuwa na tatizo lilosababisha au ni kwa sababu ya chanjo? Na ndio maana baada ya siku 11 ikaruhusiwa kuendelea kutumika. Bado nasisitiza, chansi ya wewe kupata damu kuganda au hiyo clot ni kubwa zaidi ukiwa na ugonjwa kuliko hiyo chansi ya kwenye chanjo. Mbali ya hiyo, tiba ya clot kwenye mwongozo wa matibabu ya COVID upo, na chansi ya kupata clot tu, narudia tena, inategemea sisi inafikishwaje kwa wananchi. Wagonjwa wangu wa pressure, wagonjwa wangu wa moyo, wagonjwa wangu wa figo, tunawapa zile aspirin, junior aspirin, wanaita aspirin za moyo, kwa sababu ya kuwazuia wasipate clot,
Hiyo damu kuganda.
hiyo damu kuganda. Wenzetu Ulaya huko ukishafika miaka 50 tu, kabla hata ya COVID, wao huwa kawaida wanakunywa aspirin, kwa sababu kadri tunapokuwa watu wazima tunakuwa movement zetu zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo mimi nataka kuondoa hofu kwa wananchi. Hofu yangu kubwa kwamba ukipata uviko, hukupata chanjo, chansi yako ya damu kuganda ni kubwa zaidi.
Ni mbaya zaidi.